Jamani dereva joto, washa AC basi. Kama tujalipia. We dereva usikii? Wataka makeup yangu iharibike?
Dada, hamkuniambia nikifika naweka gari silence kama vile mmenijazia mafuta ya mwaka. Maelezo ni kufika na ukushusha. Lea, lakini nimefika hapa tumekaa kama tunasubiri panton tuvuke upande wa pili. Wataka upepo mwanana, shusha kioo. Wataka mengine bwatuka na dakika 5 za kusubiri. Uzuri upo eneo la tukio, wataukuta nje. Wataka AC, sungenunua gari lako la kwenda kuolewa nalo.
Hivi hao ni majibu ya kumjibu mteja?
Nishapunguza dakika 1, wa dakika 4. Sikagi sehemu za shari. Shetani wangu mbaya sana dada, niache na maisha yangu. Pigia simu walioko ndani watoke nje, wakuchukue wakuweke ukumbini, kama ukumbi hujajaa kupaki chooni.
Hivi umetolea wapi jeuri ya kumfokea abiria? Ni haki ya mteja kuwashiwa AC kama kuna joto. Kama AC mbovu sema, sio kulopukia wateja. Hawezi jua tutakutana wapi tena mzee wangu. Haujawahi kuona maharusi? Mbona kujichomoa fyuzi?
Wa dakika 1, fungua kitasa, shuka nje ya gari au nikakohoe mwenyewe.
Nini wewe una kichaa eti?
Hey, hey, anabisha. Unaambiwa usicheze hiyo bunduki ina risasi, wewe unapiga tena mdomo wa bunduki. Ngoja.
Mbona washa gari?
Ulitaka niwashe moto, leta kuni uchome gari nilipe. Tulia ufike.
Dereva simamisha gari dereva. Mtapia kelele ni baka dereva. Tapia kelele ni baka.
Na kubakaje gari linaenda, wewe foka. Unafoka unaharibu makeup bure, unafoka umeshiba.
A few moments later.
Bibi harusi, naenda dukani, sifungi mlango. Ukitaka kuchomoka chomoka, chukua boda wahi shughulini kwako. Kama unanisubiri nisubiri, nirudi niwashe gari tuondoke. Nilisahau kitu dukani. Hey, hey, kimi. Haya sanamu, narudi. Habari muuzaji, nahitaji na harusi kidogo. Hey, harusi ndogo. Nataka mchele wa basmati wa kupikia biriani, ila kampuni ya Mariam.
Ah, upo ila sio kampuni hiyo.
Mwenye hela nishasema nataka Mariam. Hiyo kampuni nyingine mimi sitaki. Ukipika inakuwa kama mampira. Kama una huo huo bora tupike ugali matu kwa wawili tu mimi na mke wangu.
Kwani unavyosema ni harusi, yani ni harusi au umeenda kupika nyumbani?
Yaani umbea na unafiki ndio maana duka halijajaa. Umbea, punguza umbea utafika mbali. Mchele wa biriani kama huna wa Mariam Premium Basmati Rice, duka hamisha India. Utauzia huko wa India kwa sababu wenyewe wanakula chote, muhimu uwe mchele tu. Mchele huu nakwambia hata ukiiva unanyosha viungo. Migahawa mikubwa natumia, nakupa namba uagize hata mingi, nakupa namba yangu ukishaleta mimi naijia.
Sasa mimi sina simu.
Kwa hiyo mimi ndo nikununulie. Mimi bosi wako. Kama una miguu nenda kwa Hesabu Heti. Jito nyama ana mchele kibao hapo, hapahitaji hata simu. Mpaka simu huna, si ufunge duka.
Oh, yes.
Mwanaume kabisa, kalegeza na sauti. Na simu sina. Akubeba na wewe kuunganishe kwenye ndoa huko nikupe simu. Mamtu, tumekosa mchele wa biriani tukapike ugali.
Mamtu wako nani?
Hujamsikia amejibu?
Mzee kalala.
Wa ukumbini wanakula chakula, mimi naenda kula bi harusi.
Mzee.
Ya, aiya, kaniamsha sijamweka.
Mzee.
Hebu toka mbele yangu, toka. Leo shiko kapa ipe mafuta. Umetuma uniamshe. Baba hata mbuzi ana, hebu toka, sitaki kuona kisoka kama kona ya fuengo, mpumbavu wewe mtoto wewe. Mimi sio baba yako. Kwa mshana kwenye raha.